Salama mwankaji.
Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake.
Shogangu, afadhali nikukuona. Eh? Maana yake hivi una habari kama mwenye nyumba leo anakuja?
Anakuja kufanya nini tena yule mzee?
Maswali gani anakuja kufanya nini tena? Ina maana message hujaiona?
Sijaona meseji wala akipiga. Kwanza huo muda wa kuangalia meseji sina.
Hata mimi nachoshangaa huyu mzee sijui atakuwa na ajenda gani jamani.
Lakini si miezi ya mwisho hii, labda anakuja kudai kodi.
Mimi mwenyewe nahisi. Maana haiwezekani mpaka adai kikao kweli jamani.
Ah, bwana wewe, mimi nenda zangu hivi. Baadaye tutakutana kwenye hicho kikao, tutamsikiliza anasema nini.
Yaani hata pressure hauna kabisa.
Baadaye. Ah, bwana. Sasa mbona tunatizamana tu jamani?
Tunasubiri mwenye nyumba aje hapa.
Mimi nina kazi zangu jamani.
Haya, asiyekuwa na kazi nani? We kama unaona kama watu wamekaa hapa kama wapumbavu au wanajiongelesha ongelesha, wewe ungeondoka. Ungeondoka sasa. Alafu unavyosema una kazi tafikiria wewe muhaya. We kwa kazi gani uliokuwa nayo wewe? Kwa kazi gani hasa uliokuwa nayo? Sawa. Sasa hapa nina vitu viwili, vitatu, kama sio vinne, vitano ama sita. Sawa sawa. Jambo la kwanza, umeme. Umeme umepanda kutoka 10,000 tuliyokuwa tunalipa, sasa hivi ni 20,000.
Hey.
Nashangaa nini? Mimi TANESCO? Mimi ni TANESCO? Kama unaona shida hama. Hapa sijajenga na mama zenu, sijajenga na baba zenu. Hameni. Na hili sio shirika. Ukiona unateseka hama. Mimi ndo nauza unit. Mimi ndo nimekuwa Songas. Ni vipi bwana? Kwa hiyo umeme tumetoka 10,000 tunaenda shilingi 20,000 na tutaanza mwezi huu. Na lingine, kuanzia tarehe 30 ya mwezi huu kutakuwa na shughuli. Na hiyo shughuli sio kwamba itakuwa shughuli ya kuisha, ni shughuli endelevu kila mwezi, kila tarehe 30, ambako itatakiwa shilingi 12,000.
Ya nini?
Ya nini?
7,000 Kijola, 5,000 Kigoma. Kila mpangaji. Nachekesha? Nachekesha.
Mzee, huo sio ustaarabu bwana. Na sio utaratibu ambao tumekubaliana. Ujue si wapangaji ujue.
Mwenye nyumba nani?
Wewe sasa tunachangiaje sherehe yako?
Nyumba ya nani?
Yako.
Nyumba ndo inafanya shughuli. Shughuli hii iko hapa kwenye mji wake. Asiyetaka utaratibu huu aondoke. Sawa sawa? Tunaelewana? Tumeelewana? Na kingine, wale wote ambao walikuwa wanakaa single room, kodi sio 30 tena, 50,000.
Jamani.
Kodi 50,000. Wale wa double room 120,000.
Yeah. Baba mwenye nyumba, huo sio utaratibu. Kama unataka kupandisha kodi, kuna marekebisho yote ambayo unataka kufanya.
Hakuna marekebisho yoyote zaidi ya kusema gharama za maisha zimepanda, mafuta yamepanda, umeme umepanda. Nini kingine unataka?
Hayo kila mtu ana maisha yake hapa. Umeona?
Nayo ndo maisha yangu mimi. Mimi sina biashara ninayoitegemea. Mimi mfanya biashara wa nyumba za kupanga, nimewapangisha nyinyi, ndio biashara yangu. Anayeona biashara yangu mbaya atafute biashara sehemu nyingine. Ama
Kwa na sisi wenye chumba na sebule na kwa.
120,000.
Hey. Hatuwezi wenzangu. Hatari.
Mzee, mimi naona tungefanya jambo moja.
Lipi?
Mimi naomba unipe notes.
Ipo.
Mwingine anataka noti kama huyu
Na usikimbilie kuhama. Sheria inakuruhusu unaweza kukaa hata mwezi mmoja.
ya wa nini?
Unakaa mwezi mmoja kujitafuta.
Kwanza hiyo sheria ya kuongeza kodi bila watu kuwapa taarifa inabidi miezi sio mwezi mmoja, miezi miwili mitatu.
Mwezi mzima.
Sawa.
Utupe free, alafu ndo tuanze kulipa miezi inayokuja hiyo hela ambayo unaitaja.
Aha, kwa sababu hii nyumba ya baba yenu, nyumba hii ya mama yenu, nyumba za shangazi zenu, kama tuna sawa sheria, si ndo tunashindana na uhalisia?
Mzee ndo sheria.
Sasa sheria na uhalisia ndo tutajuana kwa nini imeitwa Nanga Litete. Nasema hivi hapa tayari imeongezeka 10,000 kwenye umeme. Anayetaka atalipa, asiyetaka ataondoka. Kwenye kodi wale wa single room sio tena 30,000, ni shilingi 50,000. Na nimesema hivi, kuanzia mwezi huu sitaki kodi ya miezi miwili, sitaki kodi ya miezi mitatu wala minne. Nataka kodi ya mwezi mmoja mmoja. Nataka tuwe tunaonana. Kwa nini tuwe tunakimbiana? Yaani wewe unalipa miezi 6 unataka ununue hii nyumba. Unalipa kodi miezi 6 unataka uinunue hii nyumba. Kwa hiyo anayelipa 120,000 tunaonana kila mwezi, anayelipa 50,000 tunaonana kila mwezi.
Kwanza hatuwezi kufanya kikao watu wengine hapa hawajakamilika. Tulitakiwa tukamilike watu wote hapa tuwepo, kikao kifanyike.
Wote ndio.
Asiye kuwepo atapewa taarifa.
Hakiwezi kuwa hivyo kikao, yani kinakamilikaje sasa mpaka tuwepo wote?
Wewe unasema hivyo kama nani? Wewe unasema hivyo wewe kama nani? Mpaka unasema maneno kama hayo, wewe kama nani? Haya, nionyeshe sasa hapa. Wewe unajua hii nyumba mpaka yake uko wapi? Au wewe unajua hichi kiwanja wakati kinakuja kuchukuliwa kulikuwa na miti gani imepandwa hapa? Mshenzi wa tabia wewe. Mwenda wazimu. Wewe noti yako ipo, anayetaka sasa, ili mradi nisihangaike kuchapisha nyingi nyingi. Zije ngapi? Kwa sababu mimi nataka watu wahame ili vitu vingine viendelee. Kama mtu anataka kuhama, hama. Mimi mwenyewe sitaki tugang'aniane ng'ang'aniane hapa mpaka mtu ataka kakadai ulisi hapa. Enda wazimu. Na niwaambieni tu, Kigoma kitaanza mwezi huu. Kwa kama watu mnaanza kufanya mazoezi, fanyeni. Mnoe.
Yaani hapa mimi ninachokishangaa mzee wangu. Mimi hapa mke wa mtu na huyu ni mume wangu, alafu unaniambia nicheze ngoma. Hivi kweli jamani naingia akilini?
Sio maadili kabisa.
Mke wa mbuzi nani? Au mume wa mbuzi nani? Kila mwanaume ana mwanamke wake na kila mwanamke ana mwanaume wake. Sawa sawa?
Jose, mimi nampiga.
Au usifanye hivyo mwenye nyumba huyo.
Nani? Ah, wewe hujajua.
Asije akaenda kwa sawa sawa, tukusamee bure.
Ah, hajajua mimi nyumbani kwetu wapi? Wewe hujajua kitovu kimezikiwa wapi? Jaribu.
Basi
Asije akafa hapa
Jaribu.
mzee,
tukaonekana sisi ndo tumemuua.
Mimi sifi kwa staili hiyo. Mimi jina langu limefukiwa.
Sawa.
Nyie kama mtaamini hapa, tafuteni sehemu yoyote kama mtalikuta jina kama langu. Tafuta sehemu yoyote.
Jose, mimi nampiga.
Fanya hivyo, fanya hivyo. Alafu akiongea hivyo anaona kama fanya hivyo.
Sawa, tumekuelewa mzee, tumekuelewa.
Mwenda wazimu wewe. Yote mambo ya kishenzi. Hapa kuna swala la majadiliano. Mwezi huu tarehe 30 Kigoma kipo. Mwezi huu tarehe 30 tuwaongeza 10,000 ya umeme. Mwezi huu tarehe 30 wale wasingo 50.
Mzigo.
Kizigo, acha bwana, wewe utapewa notice ujue.
Mzee tumekusikia, nenda tu.
Simpi noti, simpi noti.
Sawa.
Watafuta tende ama bushi.
Nenda mzee, kwa heri eh.
Hivi jamani, huyu mzee anatufanyia mambo gani haya jamani?
Au wameturoga, maana soko yani soko kumuelewa huko.
Huyu tusimchekee huyu.
Kama kulogwa mlilogwa nyie ambaye hamtaki kuhama.
Hakuna hata la maana lililokupita. Mazungumzo yalikuwa ya kawaida, tumekaa pale tukawa tunazungumza. Unajua wale wajinga wanapenda sana lomolomo. Unajua mimi ndo mwenye nyumba, mimi ndio naamua kipi cha kuzungumza. Nimewapa utaratibu. Nimewapa utaratibu. Unajua sasa hivi umeme umepanda, badala ya mafuta kufanyaje?
Kupanda.
Kwa vitu vingi lazima uendeshaji viko tofauti tofauti, nikawaletea na utaratibu mpya. Unajua hawa watu waliozoea kuishi kama ng'ombe hawana utaratibu. Kwa hiyo ukiwapa utaratibu wanaona unawaonea. Wewe unajua uko tofauti na wale sana sana sana.
Kweli.
Unajua wewe una uzungu ndani yako, ndio maana leo akaanza hakuna, kuna mmoja hayupo, nikamwambia kelele, kimya. Alafu vitu vingine hivi wewe unatakiwa wewe unanisaidia, kwa sababu mimi nikiwa sipo unabakia wewe. Kwa kama father house hayupo, mother house yupo.
Ndio.
Umeona ile inakuwa kama hilo.
Lakini kikao kilienda vizuri.
Kikao kilienda vizuri, niliwapa utaratibu, wapo waliogoma, wapo wanaotaka notisi, lakini nimesema mimi nashikilia vile vile nilichokianzisha ndicho ninachomaliza. Ila wewe sasa, kuhusu umeme achana nayo, kuhusu maji achana nayo, kodi achana nayo, vitu vyote vya kwako wewe nitaviklia mimi. Hapa naenda kama Alikiba. Unaambiwa bili yote.
Kwako.
Na kwa kulithibitisha hilo, hii utafanya chochote mchana.
Sawa, asante.
Sawa sawa, utafanya chochote ili mchana tujue tunafanyaje.
Haya, sawa.
Sawa sawa sawa.
Kwa kumbe
Nanga ni mtu fulani lina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi.
Vipi?
Safi dogo, niite mwenye chumba.
Uenda kuwasha vibao wewe dogo babako mshamba na kutefyenga ni dogo babako mshamba nini wewe? Kwa hiyo kila mtu unamuona hivi unamuona mtoto, si ndio maana yake? Kwa kuwa wewe una kitambi basi ukimwangalia mtu mdogo mdogo unamuona dogo, si ndio? Dogo babako. Afu mimi na mke nimeoa na muda wote naweza nikapata mtoto. Na mbegu za kiume. Mshamba wewe. Dogo babako. Bwana kutefyenga nini wewe? Kwa mimi nilivyotoka ndani unaniona mimi nani? Mimi mwanao, mimi mtoto wako, mimi mdogo wako. Tunajuana.
Hivi wewe mbilikimo.
Mbili kimo babako. Bonge tazingwana.
Nani ampige kelele?
Bonge tazingwana.
Nani ampige kelele?
Mwachie.
Nani ampige kelele?
Mwachie.
Pumbavu.
Wewe bibi nitakuzingua.
Jamani.
Umwendazimu huyu. Wewe mtoto mdogo anaweza kunipigia makelele.
Dogo babako.
Mwenye nyumba huyu mume wangu.
Hii mbilikimo.
Alafu mimi usinite mbilikimo.
Mume wangu huyu.
Wewe mbilikimo.
Usinite mbilikimo, nitazingwana ujue.
Wewe mbilikimo.
Mimi nitazinguana na wewe ujue.
Wewe mbilikimo.
Nitazinguana na wewe ujue.
Wewe mbilikimo.
Mshamba nini wanakutefyenga?
Mshamba nani? Mshamba wewe.
Mshamba wewe.
Unani?
Wanakutefyenga nini?
Huyu mume wangu baba mwenye nyumba.
Aha. Kumbe una mume?
Una.
Huyu baba mwenye nyumba.
Kodi yangu. Kodi yangu, umeme, chumba hiki kwa sababu kinaonekana kina matumizi makubwa 30,000.
Lakini si umeniambia nisilipe kodi.
Umeme 30,000, usilipe kodi wewe yatima. Wewe yatima.
Ndio umeniambia nisitoe hata umeme wala maji.
Nani kasema? Wewe nani? Nani? Wewe nani? Unalipa. Kama watu wengine wanavyolipa na wewe unalipa. Nataka kodi yangu, nataka hela ya umeme, nataka hela ya maji, nataka hela zote. Na kwenye Kijola, na kwenye Kigoma, na wewe utalipia 12,000.
Sasa
Jamani.
ungeniambia kama Fadhausa alikuwa anakuja hapa.
Mimi sikujua kama anakuja.
Wewe sikiliza, usiongee chochote simbilisi wewe, usiongee chochote. Mwenda wazimu, kodi yangu. Na hiyo kodi nataka leo. Unahama.
Sasa leo
Usipokuwa na kodi yangu mnahama. Na sio kusema labda mnahama eti nawapa siku au nawapa dakika kadhaa za kuongea na dalali wenu. Mnahama.
Sasa Faza tungeongea.
sasa tuna
Mimi sio babako.
Ungesema naye kama Fadhausa anakuja. Sema naye mbabe huyo.
Nanga ni mtu fulani lina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani. Nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake,